Wananchi wa Loliondo kwa umma kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na maamuzi ya mahakama, ambapo naweza nikawapitisha kidogo utangulizi juu ya wilaya hii ya kwetu pendwa, haswa tarafa ya Loliondo. Taarifa hii kwa umma inakuja kufuatia ukiukwaji wa haki za binadamu, utawala wa sheria na dharau dhidi ya maamuzi ya mahakama unaofanywa na viongozi na watumishi wa serikali, ambapo wanapaswa kutii, kulinda na kuheshimu amri hii ya mahakama. Ili kuelewa kiini cha taarifa yetu, ni muhimu kufahamu chimbuko la tatizo kama ifuatavyo. Kwa karne nyingi kabla ya ujio wa ukoloni, jamii ya Wamaasai na Batemi wamekuwa wakiishi katika tarafa ya Loliondo na Sale katika wilaya ya Ngorongoro. Uanzishwaji wa mapori tengefu na uanzishwaji wa vijiji katika tarafa ya Loliondo na Sale hazikuwahi kubugudhiwa shughuli za kibinadamu kufanyika. Mnamo mwaka 1992 eneo la Loliondo na Sale iligawiwa kwa kampuni ya uwindaji ya OBC, Otelo Business Company, kama kitalu cha uwindaji. Tangu kipindi hicho mpaka sasa kumekuwa na matumizi makubwa ya nguvu katika kuwaondoa wananchi katika maeneo yao. Mwaka 2009, 2013 na vile vile 2017 kulikuwa na matumizi makubwa ya nguvu yanayohusisha ukiukwaji makubwa wa haki za binadamu katika tarafa ya Loliondo na Sale. Mwaka 2022 tumeshuhudia kwa mara nyingine ukiukwaji mkubwa wa matumizi ya nguvu zaidi katika kuwaondoa watu kwenye maeneo yao, kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 viongozi wanaowakilisha vijiji 14 vya Loliondo na kata 8 walikamatwa na kusafirishwa Arusha, ambapo walishikiliwa kwa muda wa takriban miezi 6 na baadaye kuachiwa baada ya ardhi kuchukuliwa. Kwa hiyo kukamatwa kwao ilikuwa ni kuhalalisha kuipa urahisi uporuaji wa ardhi ile. Kabla ya viongozi hao kukamatwa, vyombo vya ulinzi na usalama vilionekana katika maeneo mbalimbali ya Loliondo, japokuwa hakukuwa na tishio lolote la kiusalama. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 6, siku iliyofuata baada ya tarehe 9 mwaka huo huo 2022, vigingi vilianza kuwekwa katika kijiji cha Ololosokwan, ambapo ilipelekea wananchi kupigwa risasi na wengine kujeruhiwa. Siku zilizofuata vigingi viliwekwa kwenye vijiji vyote 14 vilivyoko katika eneo la kilomita za mraba 1502. Ndugu wa Tanzania, waandishi wa habari na dunia kwa ujumla. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 2022, waziri wa maliasili na utalii alitangaza eneo la vijiji 14 lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1502 kuwa pori tengefu la Pololeti kupitia tangazo la serikali namba 421 la mwaka huo wa 2022. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huo huo 2022, wakazi watano wa Loliondo walipinga tangazo la waziri wa maliasili na utalii kuwa halikufuata utaratibu wa kisheria, ikiwepo kuwashirikisha wadau ambao ndio wahanga wakubwa wa tangazo husika. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tangazo juu ya tangazo la waziri wa maliasili na utalii na kulifanya eneo hilo kuwa pori la akiba la Pololeti.
Hii ikumbukwe pia kuwa rais ametangaza eneo hilo kuwa pori la akiba wakati kesi ikiendelea mahakamani. Kesi ilifailiwa mahakamani tarehe 20 mwezi wa 7 na rais akalitangaza eneo kuipa ardhi kuwa pori la akiba mnamo tarehe 14 mwezi wa 10, mwezi mmoja mbele. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023 Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Arusha, wakati inatoa ridhaa ya kufungua kesi ya msingi kwa waleta maombi, ilitoa pia amri ya kusimamisha operesheni ya tangazo la rais namba 604 la mwaka 2022 ya kubadili eneo kuwa pori la akiba hadi kesi ya msingi itakapofunguliwa na kusikilizwa. Waandishi wa habari, vile vile mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 2022 Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Arusha ilitoa uamuzi juu ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii namba 421 la mwaka 2022. Pamoja na mambo mengine, mahakama ilitamka kuwa tangazo la waziri kufuata utaratibu wa kisheria wa kuwashirikisha wadau na viongozi husika ambao ndio wahanga wa tangazo lake. Kwa kuwa utaratibu wa kisheria haujafuatwa na waziri wakati anatoa eneo hilo la vijiji, tamko lake linakuwa batili ambavyo lingetakiwa kutenguliwa na mahakama. Hata hivyo, mahakama haikuweza kutengua tangazo hilo kwa kuwa limekoma pale eneo hilo lilipotangazwa kuwa pori la akiba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo pale Mheshimiwa Rais alipolitangaza, alipoipa ardhi eneo lile la pori tengefu ambalo lilianzisha Mheshimiwa Waziri, baada ya tangazo la rais, maana yake kwa tafsiri zilizopo ambazo mahakama ametoa ni kwamba eneo lile limekoma pale pale na halikuwa na ardhi ile, bali lilikuwa tayari linatambulika kama pori la akiba kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitangaza. Kwa uamuzi huo wa mahakama ni kwamba mahakama baada sasa ya kusoma kesi na kuja kuona kwamba utaratibu haukufuatwa, kuna baadhi ya vitu ambazo au maamuzi ambayo mahakama iliweza kutoa ili ziweze kufuatwa. Kwanza, pori tengefu la Pololeti lenye kilomita za mraba 1502 limekoma tangu eneo hilo lilipotangazwa kuwa pori tengefu. Kwa hivyo, kwa tafsiri jepesi ni kwamba eneo lile halikuwa tena na ardhi ile baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza kutoka kwenye ardhi ya pori tengefu. Pili, kwa kuwa operesheni ya tangazo la Rais namba 604 la mwaka 2022 ilisimamishwa na Mahakama Kuu, basi hakuna kitu chochote kinachozuia wananchi kutumia maeneo yao yaliyokuwa wanatumia tangu awali kwenye shughuli zao za kibinadamu kama ilivyokuwa mwanzo kabla halijatwaliwa na mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Latajeo Sayori, ni mmoja pia wa waleta maombi, miongoni mwa wale vijana watano waleta maombi kwa niaba ya jamii kwenye kesi ya ardhi ya Loliondo. Na mimi nitapitia kidogo matokeo baada ya maamuzi ya mahakama, hasa kipengele cha kutoheshimiwa kwa maamuzi ya mahakama, huku tukijua kwamba kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndio chombo pekee cha utoaji wa haki kwa raia wote wa Tanzania kwa kujali bila kuoga wala upendeleo wa namna yote. Lakini ni kwamba baada ya mahakama kutoa amri ile la kusimamisha tangazo la rais, mamlaka zinazosimamia eneo lile kwa maana ya NCA imekuwa ikikiuka na kutoheshimu maamuzi yale ya mahakama. Imeendelea kuwashika mifugo kwa kamata toka tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023 baada ya amri ya mahakama kutoka.
Na mpaka tunavyoongea hivi, kijiji cha Ololosokwan wameshikiliwa ng'ombe wapatao 754 na kata ya Arash wameshikiliwa ng'ombe 327 pamoja na kondoo na mbuzi wapatao 645. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 10 pia wakili anayejiita ametoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ametoa waraka, sijajua ni waraka wa kupotosha maamuzi yale ya mahakama na pengine kuhalalisha yale mamlaka yanayosimamia eneo lile pamoja na watawala kuendelea kuwaumiza wananchi. Pamoja na hayo yote, wananchi wa wilaya tarafa ya Loliondo wameendelea kuumizwa kwa kupigwa na kushikiliwa mifugo yao bila sababu na timu za kutoka NCA pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, Mheshimiwa Raymond Mangwala. Amekuwa akitumia majeshi ya usalama pamoja na kamati ya usalama yake kuendelea kuwaumiza wananchi na badala yake kutoheshimu maamuzi yale ya mahakama. Msimamo wetu kama jamii, kwa mwenendo huu, kama jamii tunalazimika kuwahimiza au kuwataka mawakili waliokuwa wanaisimamia kesi ya jamii kurudi kwenye malango ya mahakama na kuwachukulia hatua za kisheria wote waliohusika kwa namna yoyote katika ukiukwaji wa haki hii ambayo mahakama iliipa jamii na kudharau mamlaka, kudharau maamuzi ya mahakama. Lakini pia kuwataka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCA wanaowashikilia wale mifugo ambao jumla ni zaidi ya ng'ombe 1000 au mifugo 1700 na kuwaachia bila masharti ya aina yoyote, bila fine zozote, na wakiwa katika idadi ambao waliwakamata. Kwa sababu cha ajabu kule kwenye mazizi wanachanganya mbuzi na kondoo, wanaumiza, wanajeruhiana, na wengine kutokana na suffocation wanakufa kwa maana ya mbuzi na ndama. Sasa ni hatari na ni kinyume cha haki za wanyama. Tunaitaka pia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro kutotumia majeshi yake kwa namna yoyote kuendelea kubinya na kutoheshimu maamuzi ya mahakama au kuendelea kusababisha majeraha, na badala yake alinde usalama wa raia na mali zao. Kwa umuhimu, tunaomba mihimili yote nchi hii, kwa Watanzania na dunia nzima, ifahamu kuwa wananchi wa Ngorongoro wameendelea kuwepo pale kwa kibali cha mahakama na wanapaswa kuheshimiwa, waitumie maeneo yale kwa malisho na shughuli zao za kawaida kama ambavyo mahakama iliruhusu. Na kama kuna changamoto yoyote watawala hawajaridhika nayo, warudi kwenye malango ya mahakama na sio kutumia nguvu walizonazo za dola kuwaumiza wananchi. Kwa upande wa hili pori tengefu au pori wanaloliita pori la akiba ambalo limesimamishwa lisioperate, majeshi yamekuwa yakiandamana na magari ya NCA, maana jeshi la wananchi, katika maeneo yale na kufanya doria pamoja na kuwaumiza. Kuanzia tarehe 4 walikuwa wakiwapiga wachungi na kuwaumiza na kuwajeruhi na kuwaambia, kuwatishia waondoke katika maeneo yale. Vile vile amekuwa akiita mikutano ofisini kwake, kwa maana mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya amekuwa akiwaita viongozi kuwatisha kutotii maamuzi yale, na ndio sababu ya ule waraka wa mwanasheria mkuu wa serikali kutoka. Kweli ni kwamba baada ya hukumu ni dhahiri, baada ya kutumika kwa nguvu kwa muda mrefu kutuondoa katika eneo lile, mahakama ilikuja kuthibitisha kwamba taratibu hazikufuatwa, na ndio maana hakuna udhibitisho wa namna yoyote ambayo viongozi wa serikali za vijiji vilishiriki. Na baadaye mahakama ilikuja ikatoa hukumu ya GN 604 ya Mheshimiwa Rais, ikasimamisha isioperate mpaka pale shauri la msingi litakaposikilizwa na kuamuliwa. Baada ya kupata maamuzi yale, kwa uelewa mdogo wa mtu yoyote, sio lazima uwe mwanasheria, mahakama iliweka wazi kabisa kwamba wananchi sasa wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kijamii bila kubugudhiwa na mtu yoyote wala kubugudhi mtu mwingine yoyote. Na ndio maana tulivyotoka kwenye kupokea ruling hiyo, hukumu hiyo, tuliwatangazia umma na wananchi wana ruling, wana hukumu ile pamoja na mamlaka zinazohusika katika eneo lile. Wanayo maamuzi yale kwa sababu walikuwa na mawakili na wanazo nakala.
Kwa hiyo wananchi wameingia kwa mujibu wa sheria, wala hawana uoga wowote, na ndio maana wanakamata mifugo na wachungi at the same moment, bila hakuna mtu anayekimbia kama ilivyokuaga awali kabla hukumu hii. Tunaamini kwamba tunatekeleza kile ambacho mahakama kimetupa, na ndio maana wakikamata mifugo wanakamata na wachungi, na hakuna uoga wowote wala mtu kukimbia, wala hakuna mtu anayekimbiza mifugo kule. Wapo mifugo wa kutosha, lakini ni kwa mujibu wa haki iliyopatikana mahakamani.
Nalikuwepo mahakamani tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kwa mantiki hiyo, kwa uelewa mdogo nalisikia proceedings za mahakama na matamko yaliyokuwa yakitolewa juu ya mashauri haya. Kwanza, ndugu wa wanahabari, ifahamike jambo moja kwamba tofauti na taratibu zingine zozote zile au matamko mengine yoyote yale, mahakama ilibainisha kwenye kesi zote mbili kwenye tangazo la Mheshimiwa Rais ya GN 604 na ya tangazo la Mheshimiwa Waziri ya GN 421. Kwenye GN zote mbili mahakama imekiri kwamba kuna ukiukwaji wa utaratibu wa namna mapori hayo yanapoanzishwa. Hivyo ifahamu, umma ifahamu kwamba licha ya taratibu zingine minor, ifahamike kwamba utaratibu kimsingi haukufuatwa. Kwa hiyo uhalali wa yale mapori kuwepo hapajawahi kuwapo kwa utaratibu wa kisheria, kwa maana utaratibu haukufuatwa. Vile vile, wakati tunapeleka mashauri haya mahakamani, tuliiomba mahakama mambo matatu. Ikibaini kwamba kuna sitofahamu kama hiyo au kutubainishia, kwa sababu sisi kama jamii tunasema tumepokonywa ardhi yetu pasipo na utaratibu unaoeleweka, aidha iwe na maslahi kwetu, kuanzia kwetu na Watanzania wenzetu, kwa sababu tunajua wote tunapaswa kunufaika na resource au rasilimali zozote zilizopo kwenye nchi hii. Lakini katika namna ya uanzishwaji haukufuatwa. Baada ya kufika mahakamani kuiomba tafsiri ya mahakama iweze kubainisha kwamba uhalali ulikuwa wapi na uharamu ulikuwa wapi, mahakama iliweza kubainisha kwa vyote viwili. Kwenye kesi ya mheshimiwa ya iliyokuwa ya ambayo tulishtaki ya tangazo la rais ya GN 604 kesi namba 178. Tuliomba pia kwenye kesi ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Tuliomba pia serikali kutafsiri hayo yote, lakini kwa vyote ilionekana kuna uvunjivu wa kanuni na taratibu za uanzishwaji wa mapori aidha tengevu au la akiba. Kwa mujibu huo basi, tuliomba mahakama ikibaini kwamba kuna sitofahamu au kuna utaratibu au kufuatwa, tunaiomba mahakama itufanyie mambo makuu matatu. Kwanza, kutuondolea au kusimamisha uhalali wa kuendelea kwa operesheni za kijeshi zinazozilinda eneo ile na kuwapiga wananchi kuwaweka mbali na ardhi yao. Pili, kuiomba mahakama itoe sasa nafuu kwa jamii ile kuweza kutumia tena upya maeneo yao ya asili kama ilivyokuwa awali. Na tatu na la mwisho, kuiomba mahakama sasa iweze kusitisha matangazo hayo na siweze kuwa na hadhi zile ambazo zilitangazwa na watawala. Hivyo basi, katika mkanganyiko huo mahakama iliweza kutoa hukumu ambao tukitoka hapa tunaweza hata tukashare nanyi ili katika kurusha matangazo yenu mwenazo ile court order ambayo katika hiyo court order ya kesi ya mheshimiwa ya GN ya tangazo la Mheshimiwa Rais iliweza pia kubainisha kwamba yale maombi yetu matatu mahakama imeweza kuyaafiki na jamii isiweze kusumbuliwa. Hivyo watu sasa hivi hizi sitofahamu na unyanyasaji unaoendelea kule kwenye ground kwa wananchi, wale wananchi wa kwenda kule kwa aidha labda mifugo kupotea Au labda kusukumiwa na njaa, hata kwa moja na kwamba kuna njaa, lakini walienda kwa mujibu wa barua au court order ambayo iliwataka watu kutosumbuliwa, ndipo wakaenda kwenye maeneo yao ya asili. Hivyo mpaka sasa tunavyozungumza, kama kupitia statistic aliyokwisha yatoa mwenzangu, mifugo ng'ombe wapatao 1000 na ng'ombe 81 wa kata tatu, kata ya Maloni, kata ya Arash na kata ya Lolosokwan wapo ndani, wamefungiwa kwenye camps, ambao wengine wana siku kama wa Arash wana siku 3 hawajafunguliwa aidha kwa ajili ya malisho kupata majani wala kupata maji, ambako nahisi hata kuna taratibu za welfare za wanyama pia. Hivyo kulingana na hayo, kuna ukiukwaji bado unaendelea hata kwa wale mifugo, sio kwa binadamu tu. Hivyo kupitia hayo ifahamike tu na dunia ifahamu na watawala wafahamu, au serikali kwa lugha nyingine ifahamu kwamba mtu wa kuulizwa kwa nini Masai yupo kwenye eneo lile ambalo wao wanalifahamu kama pori tengefu la Pololeti au pori la akiba la Pololeti, waifahamu kwamba mtu ambaye anapaswa kuulizwa ni mahakama kupitia court order ambayo walitoa ili kuipa relief jamii kupitia haki ambao waliona wanastahiki.
Kwa majina anaitwa Rkaiyayo Siringeti. Ng'ombe wanakamatwa, watu wanapigwa, hawapelekwi mahakamani. Ng'ombe kipindi ya nyuma tuliuziwa mifugo, yale yamepita. Kilichowapelekea sasa hivi wananchi wapate hii shida, labda ni mahakama ndio imetuletea hiyo shida, kwa sababu eneo lile tumepigwa ya kutosha. Serikali wamepokonya ardhi yao kwa sababu ni ardhi yao, na vile vile wananchi walivyoachia eneo lile, ilichowarudisha wananchi eneo lile la pori lile la akiba lililopandishwa na serikali, kilichowapelekea wananchi wakachunge mifugo tena kule ni waraka wa mahakama kwamba wananchi ndio wana haki. Lakini mshangao wananchi walivyopata waraka huo walipeleka mifugo kwa sababu mifugo yalikuwa yanateseka. Wananchi walivyoingiza eneo lile, kwa sababu ni sio wananchi ndio wana makosa. Kama kuna makosa ya kisheria iliyofanyika, sasa sisi tunalaumu mahakama, sababu ni mahakama ndio waliona kwamba eneo lile ni wenye haki ni wafugaji waliotolewa katika vijiji vile. Kwa hiyo walivyopelekwa waraka kule, wananchi walivyopata, basi sisi wananchi wakaingiza mifugo. Lakini sasa hivi ndio mateso hayo, ng'ombe wamekamatiwa, ng'ombe hawajaachiwa mpaka sasa. Sasa wananchi sisi, kiufupi, sisi tunalaumu mahakama kwa sababu kilichotupelekea tupeleke mifugo kule tena ni mahakama. Ni njaa, sababu sisi rasilimali zetu tunatumia mifugo. Kwa hiyo kinachotuletea sasa hivi na mifugo na ndama wako manyumbani hawapati wanayenyonyesha ng'ombe anayenyonyesha ameachishwa na ndama yake. Kwa hiyo sasa sisi wananchi sisi tunategemea mifugo, aidha upeleke mnadani upate mahindi ya watoto au mahitaji mengine. Tumeathirika kwa kweli.
Kwa majina mimi naitwa Isaya Welepose Laiza, ni mwananchi wa Ngorongoro. Nilikuwa kwenye hizi kesi tangu mwanzo hadi mwisho tulipokuja kupata ile ruling ya mahakama. Na mimi sehemu niliyokuwa nataka kuongezea ni moja, ni kwamba pamoja na mambo mengine tunatambua kuwa nchi hii inatakiwa kuongozwa kwa taratibu za kisheria na kanuni na taratibu. Na mimi nakumbuka mwezi wa 6 tulipata ugeni wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na moja ya mabango waliopelekewa na wananchi malalamiko kuhusu ukamataji na utoswaji wa faini holela na upigwaji ya wananchi bila kufikisha wananchi mahakamani. Na majibu yake kama makamu wa rais au ni kiongozi wa kitaifa alisema maneno yafuatayo. Moja, aliwaambia NCA na watumishi wa serikali wote, kila mtu aheshimu sheria, iwe ni mwananchi, iwe ni serikali yenyewe, Na iwe ni kila mtu yeyote aheshimu sheria na utawala wa sheria. Hakuna mtu anayeruhusiwa kujichukulia sheria mkononi. Sasa mimi nachukua hili kama serikali wanajichukulia sheria mkononi kwa sababu tayari wananchi wamepata nakala ya mahakama na hawako pale bahati mbaya. Na mimi niseme jambo moja tu, kama tukipatwa na jambo lolote, aidha wataifishe wale mifugo au wafanye kitu chochote kufanyia wale mifugo kitu chochote, wataifishe kama walivyotaifisha wengine, tuhesabu Watanzania na dunia nzima ifahamu kuwa kilichosababisha sisi tukafilisiwa na tukarudi umasikini tulio ambayo tulishapata mwaka jana, maumivu aina hiyo, ni mahakama ya Tanzania. Na mimi natamani sana hawa waliokamata mifugo wangepeleka hao mifugo mahakamani ili tuone, kwa sababu na sisi tulienda mahakamani ili tuweze kupata haki yetu mahakamani kama wananchi, kwa sababu sisi tunaamini mahakama itatupa haki kama ilivyotupa, ili tusije tukapata umaskini tulioupata miezi michache au mwaka uliopita, kwa sababu sasa tunaamini tuko kwenye njia sahihi na hatukuingia kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi ninachozungumza ni kwamba tukipatwa na umaskini wowote, tukitaifishiwa hao mifugo, sio uzembe wa mchungi, sio uzembe wa mtu yeyote yule, ni uzembe au ni makusudi ya mihimili kutoheshimiana, kwa sababu wananchi hawajaingia maeneo yale bahati mbaya. Mawakili wetu tumewaambia warudi kwenye mlango wa mahakama kushtaki wale wanaokamata mifugo, kwa sababu sisi tunaamini mihimili ya serikali ya ngazi ya juu haifahamu huu kitu inaendelea kule chini, kwa sababu kama kweli ngazi ya juu wanafahamu kinachoendelea Ngorongoro na wanaidharau ngazi ya juu wanaidharau yale maamuzi ya mahakama, basi maana yake utawala wa nchi hii sasa imefika mahali ambapo sisi hatutaki ifike, kwa sababu itakuwa haina haki kwa mtu yeyote, kwa sababu tunaamini mahakama ndio chombo cha kutoa haki na ndio kimbilio la kila mtu, na ndio maana hatuku, kwa sababu hamna mtu anaye mwenye mamlaka ya kutumia nguvu, tunaenda mahakamani kwa ajili ya kupata haki yetu, iwe ni serikali iwe ni sisi. Kwa hiyo kama hawakuridhika na ile maamuzi, basi wangekata rufaa, tungejua wamefuata utaratibu za kisheria. Sasa huwezi kuhubiri amani wewe umeshikilia panga mkononi. Mimi sidhani kama itakuwa sahihi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.